Ndugu wajumbe, awali ya yote ninamshukuru Mwenyezi Mungu kutukutanisha mahali hapa. Ninaomba tumshangilie Mungu kwani kila mmoja ametoka atokapo, lakini yuko hapa salama. Lakini pili, niwakaribishe katika wilaya yetu ya Mbulu wageni wote mlioko hapa, lakini na wenyeji wote. Ninasema karibuni sana, tujisikie tuko nyumbani. Ninapenda sana kwa furaha kubwa nimkaribishe mgeni wetu. Tumemsubiri kwa hamu, tulikuwa tunaangalia angalia atakuja, anakuja kweli au yuko wapi, lakini amefika. Tunakuambia karibu sana Mheshimiwa Mbunge. Leo utaonana na sura zingine geni, zingine unazijua, lakini basi utakapokuwa unaongea nao basi utawaonaona huyu ni mgeni na huyu ni mwenyeji unayemjua, lakini zaidi sana ujisikie huko nyumbani.
Mama kafanya kazi. Yule mama watu wanaanza kusema oh, anasafiri sana, anafanyaje hivi. Wewe ukitoka hapa ndani ukiwa unalala nyumbani kwako hutoki nje, watoto watakula. Usipoenda shambani watakula, usipoenda sokoni. Ile kazi anayofanya mama ndio kazi tunayofanya sisi pia majumbani. Lazima atoke akatafute watoto wake wale, na watoto wake ni Watanzania. CCM hoye! Kwa hiyo Mama Samia anahangaika kwa ajili yetu sisi Watanzania. Sisi akina mama kazi yetu kubwa ni kuendelea kumsemea, lakini kumtetea. Tumsemee na kumtetea. Hivi kuna rais mwingine 25? Si ni Mama Samia? Sisi tunasema akina mama lazima tumshike mkono Mama Samia. Maana niwaombe sana akina mama. Ninyi mnajua akina mama hatujawahi kuwa rais, hawajawahi kutokea kuwa na rais nchi hii. Ni kwa mara ya kwanza tumempata Samia. Hiyo sio bahati. Tunaidondosha tena? Tumshike mkono Mama Samia atuvushe. Hata ugumu wa maisha unaozungumziwa leo, Mama Samia ndio kaanzisha. Hivi swala la mafuta ni Mama Samia naye? Jamani, hili swala ni la kidunia. Lakini tumpongeze Mama Samia, ameweza kupunguza hata ile shilingi 100 kwenye mafuta. Ameleta bilioni 100. Ndio maana bei ya mafuta imeshuka kidogo kwa shilingi 100. Hiyo sio kazi jamani. Zaidi mimi niwaombe kina mama tudumishe umoja. Hicho ndio cha msingi. Tudumishe umoja. Umoja wetu, upendo wetu ndio maendeleo yetu. Lakini tukianza kuchambuana hapa, fulani hafai, fulani amefanya hiki, hatutafika. Tupendane, tutiane moyo. Pale unapoona jambo haliendi sawa, rekebishaneni, sio kwa kugombana. Niseme kwamba nawapenda sana, na hii ziara yangu kwa mwaka huu nafikiri sisi tunaenda Disemba sasa naelekea, na tunarudi bungeni tarehe 16. Tukijaliwa tutaonana tena, lakini kama kawaida yangu kila mwaka huwa na ziara, tutakuwa tunaonana. Mungu awabariki sana, awajalie pale mlipotoa, awaongezee. Lakini niwashukuru sana kwa upendo wenu kwangu. Hicho ndio kikubwa.